Narudia tena kusema, auaye kwa upanga atakufa kwa huo.
Nilitekwa Jumapili mida ya saa 1 usiku na kupelekwa kituo cha Oysterbay. Najua kituo cha Oysterbay hawana taarifa zangu, lakini walinipeleka kwenye karakana ya kituo cha Oysterbay ambapo nililala pale kutoka saa 2 mpaka saa 11:20 asubuhi. Kisha wakaja kunichukua washikaji ambao ndo nimekuwa nao kwa siku zote hizo kuanzia Jumatatu mpaka jana, mpaka leo hii asubuhi ambapo wamenipiga risasi ya kichwa. Lakini Mungu ni mwema, imepigwa kichwani, lakini Mungu ameipitisha kwenye taa. Hivi tunavyoongea, meno yangu upande wa kushoto wa chini inahitaji kwenda kufanyiwa marekebisho.
Nisome katika kitabu cha Ufunuo, some katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10. Maandiko yanasema, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, na mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira ya imani, penye subira na imani ya watakatifu. Wakati huu u karibu sana na kutokea. Yeyote unayehusika kwenye kuteka watu, najua sasa hivi kuna kizazi kimeibuka kinachojiona kina roho mbaya, yani kuua watu, kutesa watu ni kama kukanyaga sisimizi au kuua mende au chawa au kiroboto. Yani wanakuambia tunakuwa na amani tukishafanya hivi. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Amini tu, mimi nimesema mara kadhaa, Biblia ni mwongozo wa miongoni mwa miongozo ambayo ikikwambia njia huku hakuna njia, daraja limebomoka, pita kushoto, kulia barabara imeharibika. Yeyote aliyewahi kupita njia hii aliumia, aliyewahi kuishi hivi aliumia. Kuna wakati wa matukio haya na mwisho wake, wejua tu yatatokea. Ni kweli sasa hivi ni kama mfumo wa maisha umevurugwa, ni pita popote, mfanyie yoyote chochote, upate cheo, ulinde cheo, upate posho, upate fedha. Lakini mimi ni mhubiri, nasema auaye kwa upanga atakufa kwa huo. Kama mhubiri natakiwa niamini katika silaha ya neno la Mungu na kuendelea kukemea, kulaani na kutangaza hukumu, adhabu, aibu, mauti ya wewe na familia yako, yeyote uliye mstari wa mbele kuua, kutesa watu kwa sababu ya cheo chako au cha mtu mwingine, kwa sababu ya posho yako. Nakwambia acha mara moja, kwa sababu uko mwisho wa mambo yote. Na zaidi ya hayo, fahamu hakuna kosa ambalo linahalalisha wewe kuua watu, kutesa watu. Hapana, hapana, hakuna kosa linalohalalisha wewe kuua watu, kutesa watu. Hapana, hamna. Hata wewe ni mdhambi wewe. Hata wewe kuna watu unawasema kutukana. Kutukana, someni vizuri kamsi. Kutukana ni kutumia maneno ya kuudhi. Neno la kuudhi ni mtu yoyote, neno lolote unaloongea, sawa na mudi aliyopo, sawa na hali aliyopo, anaweza akaudhika. Kwa mfano, mwambie mlevi akiwa amelewa, mwambie leo umeupiga mwingi, umelewa. Mlevi kama ana chupa ya bia, anakurushia bia, anakurushia hiyo chupa.
Kwa sababu wewe ni kama unamsifia kwa alichokifanya, lakini yeye moyo wake unamwambia hata sikutaka kufanya hiki, kwa hiyo usinione kufanya hivi kana kwamba ndo uanze kunicheka. Naona unamcheka. Tusi si lugha ya kwamba pengine, kwa sababu kwenye Biblia kuna lugha zimetumika: pumbavu, shetani, nyoka, mwana wa joka. Wale watu hawakuchukua upanga kumkata yule mtu. Na hata leo hii ukimtamka mtu kuwa pumbavu ambaye kabisa anagundua alilofanya ni la hovyo, wale ambao ni watu wanaotamani angeuishi binadamu ulivyo, hawezi kukuchukulia hatua yoyote. Lakini hiki ambacho wewe uliyeshika mpini sasa, ikiwa mtu tu atasema habari fulani za kwamba pale umepiga, ili jambo si nzuri, ili jambo inaleta hasara kwa watu wale na wale, huyu apotezwe, huyu analeta ugumu wa sisi kuendelea na mambo na mambo tunayotaka tuendelee nayo. Kweli tufike huko, yameendelea, na kwa bahati mbaya amu hii imewekezwa nguvu kubwa ya kuaminisha watu kwamba hamna, yaani kipindi cha wasiojulikana ni kipindi cha Magufuli. Yaani kipindi hiki hakuna tukio la kutekwa, kuuawa, kupotea kwa mtu kwa watu limewekwa kwenye orodha ya matukio mabaya. Kweli pesa ina nguvu. Nitaimba wimbo sio muda mrefu ambao nasema hivi: Tanzania ndio nchi itakayotimiza uwepo wa mpinga Kristo na kazi zote za mpinga Kristo. Na kusomea ile Danieli 11. Nitasoma tabia za mpinga Kristo, kwa sababu mpinga Kristo kwa mujibu wa Biblia, kwanza hapingi wanaoshika Biblia na kusema Bwana asifiwe, au wanaosema nampenda Yesu. Anapinga wenye tabia za Yesu, manake wenye huruma kwa wanaoonewa na wanaotenda mema. Yesu ni mema, anasema kwa nini kuniita Bwana Bwana walakini hamyatendi yale ni amuruyo? Sasa nitasoma tabia za mpinga Kristo kwamba haikuandikwa ataijia dunia yote. Ataijia moja ya nchi itakayokuwa na watu wema. Na Tanzania ni moja ya nchi iliyo na watu wema sana. Iliyo na watu wema sana. Kwa nini nitaimba wimbo huo na kuweka kwenye kumbukumbu hiyo? Na kitu ambacho nimeona sasa hivi, sikuwahi kulapu, sikuwahi kujua hata miko ya kulapu. Mimi nimeanzia tu humo humo juu kwa juu, kwa sababu nimeona kulapu ujumbe mwingi kunauweka kwenye wimbo mmoja kwa muda mfupi sana na kwa lugha ambayo jamii inaweza ikaelewa kwa urahisi sana. Sasa unajaribu kufikiri, mimi huyu kijana Sativa simjui, wala sijawahi kufuatilia movement zake. Sijawahi kufuatilia movement zake kwamba anafanyaga nini. Mimi nimekuja kujua tu hivi ambavyo anaelezea kwamba alitekwa Ubungo, akapelekwa Karakana, Oysterbay, asubuhi yake kachukuliwa na watu, ndio hiyo baada ya siku kadhaa hizo kaenda kujikuta Katavi. Mara kuna maelezo yasema ipigwa risasi, kadhani wamepiga kichwa, wamepiga taya, alivimba na vitu kadha wa kadha. Watu wa Mungu, rudini muliko. Mimi ni mhubiri na warudisha kwa neno la Mungu. Rudini muliko, rudini. Wanyakyusa anasema huko mwipindike. Yani, I say, jamaa, inaonekana kwa kadri watu watakavyolalamika ndivyo mnazidi kuwa na roho mbaya. Yani kwa kadri watu wanavyolia ndivyo mnajizatiti kuwa wabaya, na ndivyo mnavyotengeneza hofu Asiwepo mtu hata mhubiri, asiwepo hata mhubiri atakayepigania uhai wa watu. Na wahubiri wamesema hapana, zinatutosha sadaka tu. Sisi kuhubiri injili ni kukusanya sadaka tu, lakini sio kuhangaikia mauaji na dhuluma. Mimi najua hata mkikaa kwenye vikao mnasema huu ni kama ndo mhubiri ambaye amekusudia kusimama kutugasi, kwa sababu kuambia haya mnaona ni kuwagasi. Mimi ni huyu, nitakuwa huyu, na nachojua siwagasi, ninawarudisha. Siwagasi, ninawarudisha. Ni kweli cheo kimekunogea sana, na hadi pengine kwa mujibu wa Biblia hii, kwa hiyo Daniel 11 inatajwa kwamba njia ya wewe kubaki kwenye cheo kutakuwa na posho na rushwa. Majeshi yatatekwa, askari watatekwa, watakuwa na roho mbaya na watakuwa wanapewa rushwa za hapa na pale, ili waendelee kujua kabisa kwa mimi kupata hela lazima tu niue pale, kwa kuwa nimeambiwa hivi, nitese yule, nionee yule. Lakini mimi ni mhubiri ambaye bila shaka Mungu pia alitaka niweko katika nyakati hizo. Mimi nasema askari vijana, rudini, acheni huo moyo, ondoeni huo moyo. Kama mnatumika kwa njia yoyote, kama mnatumika kwa njia yoyote ya haya madhara, haya mateso, hivi vifo, huu uchungu unaoendelea kwenye mioyo ya watu, yeyote uliye kwenye cheo chochote, unayetaka waziri, unayetaka ubunge, unayetaka urais, rudi. Maisha yasiwe katika hiyo nguvu ambayo inatumika sasa ya kuamini katika fedha tu, cheo tu. Utajiri ni utu. Mtu sio watu, mtu sio cheo, mtu ni utu. Rudisheni mioyo, yanatosha mlioyafanya. Wewe ninayeongea na wewe, dhambi zako ni nyekundu kama bendera, lakini Mungu anakuita kwa sauti hii inayochoma moyo wako hapo ulipo. Geuka, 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 kwa sababu baada ya kiburi chako chote, na niwaambie kwa haya tu ambayo mwipindike, hey, mtatafsiri wenyewe, mtawatafuta kwenye Nyakyusa wawaambie mwipindike. Yaani kwa kadri watu wanavyolia ndivyo mnabuni dhuluma na roho mbaya. Na wengine wanasema mimi sihusiki, lakini si unayaona wakati wanafanya. Kuona wakati mtu anafanya na wewe usimzuie ama usijiuzuru, ni kushiriki. Na baadhi yenu wanasema ngoja tutulie, nikija kupata mpini ndo nitawashughulikia wanaotesa watu. Hamna, okoa hawa wanaouawa leo, wanaoumia leo, wanaotesa leo. Huko ndo kama utapata cheo kweli, Mungu anasema atakuona ulikuwa mwaminifu kwa dogo. Lakini huo mwingine ni unafiki tu, na hata ukipata cheo na nafasi hiyo hautaokoa watu wewe, kwa sababu bado kifo kitakuzunguka. Huwezi ukajilinda wewe, huwezi ukajilinda mwenyewe, lazima utalindwa na watu ambao waliwahi kufanikisha yale ulioyapinga. Njoni tuingiwe utu, tuendeni tuokoe jamii hii ya sasa. Sio kila mmoja unapiga hesabu nipate ubunge nikaongee bungeni. Wangapi wanaongea bungeni na kama yamenyoka kwenye haki anapuuzwa tu. Mimi nipate nikawe waziri wa mambo ya ndani, nikawe rais. Ukiwa rais utalindwa, utakuwa juu ya kina nani? Utafukuza kazi wote hawa? Unafikiri wenyewe watakuwa na uhakika na wewe kwamba walishajua una roho ya huruma na walishasimamia kumuua, kumtesa mtu uliyempenda? Unafikiri watakuacha wewe salama? Kukupa tu hiyo nafasi sio kirahisi hivyo. Nafasi hiyo tunaweza tukaipata kama utabaki kwenye njia iliyonyooka na ukabaki ni Mungu tu akulete kwenye njia hiyo, lakini sio unafiki ambao sasa hivi kila mtu anasema ngoja tu nipande, nikifika hatua ile ndo nitaonyesha makucha. Hamna kitu, dunia hii inaangamia.
Haya, inatosha. Sikiliza wimbo huu ambao unafuata hapo nyuma, umepatanisha na klipu hii. Vyovyote ni Mungu mwenyewe akusemeshe, lakini mno muipindike kwa jinsi mlivyojipindika. Yaani hayo unaishia kucheka tu saa, ila jamaa kuongea unaongea, lakini yale niliyotakiwa kuyafanya nitaendelea kuyafanya. Mimi nikwambie, hebu fikeni mahali wenye kujiuzuru, jiuzuruni kwa kuwa umeyaona mabaya fulani yanatendeka. Nje na hapo, wewe juu unashiriki ubaya huo. Hebu twendeni tukale miogo, tukale magimbi. Twendeni tuishi hata maisha ya shida kama Musa, kwamba afadhali niishi kwa shida kwa muda wa kitambo. Kuna maandiko ambayo sijasoma hapa. Huyu kijana Sativa mimi simjui, lakini Biblia inanitaka nishughulike na hayo, na kwa bahati mbaya huwa nikishughulika na hayo mnaanza kusema Chadema, huyu ni wa Chadema. Mimi sijui, mimi najua Mungu, uhai wa mtu hauna chama. Uhai wa mtu hauna chama. Mimi si niwaambieje? Kwani mimi unafikiri naogopa nikiamua niwe hadharani? Mimi kuna kitu nafanya kwa hila. Mimi siko Chadema, siko CCM. Mimi niko upande wa haki na upande wa mtu. Siko kwa sababu mimi siwezi kushiriki hila. Na vyama kwa sehemu kubwa vina mambo yanayoitwa siri. Mimi sina siri, Mungu mwenyewe hana siri, anasema ninyi mmejalia kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Ila mimi mtu yoyote mwenye huruma juu ya watu au mtu yoyote atakayeumia kwa namna yoyote, mimi utaniona hapo, utaiona sauti yangu hapo. Utaiona sauti yangu hapo. Unajipendekeza ili waje akusaidie. Kwanza na uhakika sehemu kubwa mimi. Mbona watu tu mtu akiwa na matatizo anasema tu mwe pole, ila dunia hii anaendelea na mambo yake. Najua hata watakapokuja kuamka wengi wao kunisaidia, nitakuwa nimeshaharibikiwa. Sababu kama ingekuwa kusaidia wangepigana leo, yasinikute ya kunikuta. Lakini atakaponikuta huyu atakayefanya sawa, ila mimi nafanya kama sehemu ya binadamu ambaye na mimi nikichangia la kwangu, kuna utisho wa Mungu unaweza ukawakuta hao waovu. Somea andiko hili ambalo nimekuwa nikisoma mara kadhaa na nitaendelea kulisoma mara kadhaa. Mcha Mungu yoyote tabia zake, mcha Mungu yoyote tabia zake ni hizi. Tabia za mcha Mungu ni hizi. Katika Ayubu 29 mstari wa 16, nalikuwa baba kwa mhitaji na dawa ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Kesi ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Kama hiyo haitoshi, basi tunaagizwa hivi katika Mithali 31. Tunaagizwa hivi katika Mithali 31 mstari wa 8, fumbua kinywa chako kwa ajili ya aliye bubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Sasa huyu Sativa kaachwa peke yake vipi? Hizo sauti zinazomtetea zinatatua? Sababu mtu kumhurumia haitatui. Unajuaje? Pengine sauti yangu ndiyo itakayoleta nafuu ile inayotakiwa kwa aliyeonewa na anayeteswa. Kuwa na watu sio wale watu kukuzunguka. Kuwa na watu ni mtu atatue, wale watu watatue. Lakini unaweza ukazungukwa na madaktari, ukazungukwa na watu na ukawa unajiona umeachwa peke yako, mpaka atokee mtu atakayeleta usuluhisho la maumivu ulionayo. Hii sauti ya mtu aliyetoka gerezani anasema, itengenezeni njia ya Bwana, anyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama mwamuzi wa mwisho na mhukumu wa haki yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha. Endelea kubarikiwa na wimbo huu.
Yo, yo, yaman, Afrika inateketea, Tanzania inazama na dunia inafikia kiama. Wazungu wametupa mpira, tushangilie Simba na Yanga na miziki ya Bongo Flava, uchi mabinti wakijipenua, na kwenye dini hawajatuacha salama, vitu vya kuchukua hatua, wanasema tuwe tunaombea.
Afrika na Tanzania inaangamia.
Wanadini amkeni, tukatae uzuzu, Tuliyopewa na wazungu. Wanadini amkeni, tukatae uzuzu tuliopewa na wazungu. Wanafanya urafiki na manyapara uchwara, wanaotusimamia kwenye magereza uchwara, ili na maangamizo tuyaite maendeleo. Walituletea ukimwi ili kutuua, na kwa uzuzu wa ubiri wakasema hilo ni pigo Mungu ameshusha kutupiga. Wanatupiga wao kwa hila, wanasukuma wahubiri waseme hizi ni siku za mwisho. Mungu alisema taleta ugonjwa usiotibika. Baada ya muda wakatuletea madawa wakisema ni ya virusi kuvifubaza. Pigo la Mungu linaweza kufubazwa? Hivi kweli hawa jamaa wanaweza kumdhibiti hata Mungu? Au ndo ile walitengeneza tatizo wakijua jinsi watakavyoliondoa wakitaka? Sasa wameanza sema dawa wamekwisha jua inayoweza kukinga na ugonjwa kuutoa. Sasa wahubiri, kweli pigo la Mungu linaweza likawa na dawa tena na kinga? Njia pekee ya Mungu kuondoa pigo ni wanadamu kutubu na kuacha ubaya. Je, wanadamu sasa wameiacha zinaa au wameikoleza na kujita single mother? Walituletea korona wakasema ni gonjwa na kutupa sharti tubaki kwenye majumba lenyewe na kuliombea walitukataza, wakisema ndipo tungeweza kulisambaza. Walijua nchi zetu ziwezi tupa chakula wala tusingeliweza kuwa na madaktari ambao wangalitutibia majumbani. Ndugu zetu wengi wenye magonjwa tofauti wangelifia ndani ya majumba yao, kwa sababu hospitalini madaktari walikimbia wakihofia maisha yao, na tuliosalia tungepukutika kwa njaa, na ndipo wangesema likorona limeua. Walipojua kuwa dili limebumbuluka, mawimbi yote 400 wakayapotezea. Tanzania tumebaki tunashangilia Simba na Yanga pamoja na Bongo Flava. Hata muda wa kujiuliza hivi ni kwa nini wazungu wanachezea uhai na yetu mali. Sisi kwetu kimebaki ni mbele kwa mbele, watoto wadogo wanaondoka, wahubiri wanabaki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Ni Mungu gani huyo anayetoa Waafrika tu, anayependa Waafrika tu, ambao wengi wao ni wezi, wazinzi na walevi? Anawatoa na kuwapeleka wapi? Je, wazungu sio waovu? Kwa nini anatutoa Waafrika tu? Wanadini amkeni, tukatae uzuzu tuliopewa na wazungu. Wanadini amkeni, tukatae uzuzu tuliopewa na wazungu. Wenyewe wanatumia nguvu na umakini wote wapate kuzuia magonjwa ya aina yote yanayozalishwa na mabala za aina zote kwa makusudi ya kufanya biashara ya dawa au kama njia ya madui kuteketezwa. Sisi wanatuambia tuwe tunayaombea, huku wakituambia ni Mungu anatupiga. Kwa hila kubwa wamewainua wahubiri ili walaze akili za wafuasi wa Injili, wawe wanaombea na vya kutumia akili. Wao wanafanya kazi kwa umakini na bidii, wakisema sisi tutavikuta kwa nabii, ili hali manabii wenyewe ni wasanii. Wamama wanapigwa mafuta wauziwa na maji wanapewa, nabii anakwapua na magari ananunua, wenyewe pata pata kwa miguu watembea, ili hali kausha damu kule wanasubiriwa. Yani iko hivi, mhubiri anapotaka vitu anachangiwa, ila waumini wakitaka wanaombewa. Kwa nini mhubiri na yeye asingeombewa pale anapotaka magari ya kutembelea ama anapotaka lijumba la kujionyeshea? Dunia ya sasa tumezalisha kizazi uchwara ambacho wamama hujua nabii ni muhuni, mpaka wakifilisika wakakosa na nauli. Yote hii ni mihubiri feki ya kihuni iliyoingizwa na wazungu akina Benny Hinn. Kwenye nchi zao mtu wakifanya maovu yanayosababisha hasara kwa wanadamu huwa wanamwambia na kumshikisha dabu, lakini kwetu wamesema akifanya maovu mnainua mikono ili kumwombea tu.
Walijua tukiambiana twaweza kuamka, ili hatimaye tuweze kujielewa, tuache kuomba misaada kwao na kukopa. Lakini mwishowe tujisemao tuna hekima, tunaomba misaada kwa wasio na hekima. Kigali yuzi toka Japani tukipata, tunajisema Mungu wetu ametubariki, na tukipata vipesa vilivyoprintiwa Uswisi ambavyo wengi mnavipata kwa njia ovu, sisi hiyo ndiyo kubarikiwa na Mungu. Wala hata akili zetu hazishituki kwamba kama baraka za Mungu ndiyo vitu hivyo, basi miungu yetu ni wa Japani na Waswisi, Wachina na Wazungu, ambao vitu vyote hivyo vinatengenezwa kutumia akili zao.
Wanadini amkeni, tukatae uzuzu tuliopewa na wazungu. Wanadini amkeni, tukatae uzuzu tuliopewa na wazungu.